Pana wasiwasi mwingi, tutashtakiwa, tutafilisiwa, sijui tutapata shida gani kwa sababu ya kutunga sheria hizi. Tumezitunga kwa kuzingatia haki yetu iliyoko katika sheria za kimataifa. Lakini kwa upande mwingine, kama nchi hatupaswi sasa kuogopa. Bara la Afrika kwa ujumla limekuwa linatishwa sana, lakini kama nchi tumejipanga. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali sasa iko vizuri kabisa. Tuna ofisi sasa ya wakili mkuu wa serikali, na kama kunajitokeza jambo lolote, nchi kama nchi hatupaswi kuwa na wasiwasi wowote.
Miongoni mwa mambo makubwa, Naibu Spika, ambayo yamefanywa na sheria hii ni kuondoa kabisa Mining Development Agreements zilizoingiwa ndio za mwisho. Kuanzia sheria hii ilipopitishwa hakuna tena MDA. Ni Special Mining License, Mining License na Primary Mining License. Na kwa sababu ya matatizo ya utendaji ndani ya wizara na kamisheni, sasa Special Mining License na Mining License zitatolewa kwa kibali cha Baraza la Mawaziri. SML ni Baraza la Mawaziri, ili serikali nzima ishiriki katika kuhakikisha kwamba leseni za madini za wachimbaji wakubwa zinatolewa kwa manufaa na maslahi ya nchi yetu. Hakuna tena MDA. Kwa hiyo tunahangaika na MDA zilizokuwa zimeingiwa, lakini hakutakuwa na mpya. Wote sasa watachimba kwa masharti ya leseni, na asiyetaka hivyo asije.
Nchi yetu kimekuwa kichaka cha watu kupora madini yetu kwa sababu hatujaijengea uwezo mkubwa STAMICO wa kusimamia rasilimali zetu. Shirika hili la umma ambalo ndio lilikuwa linatarajiwa kubeba dhamana kwa makampuni yote yanayokuja kuwekeza kwenye madini kwenye nchi hii, angalau shirika hili liwe ndio shirika kiongozi, lakini limetupwa na limeachwa yatima, jambo ambalo limesababisha sasa kuzaliwa kwa makampuni mengi feki na kuchukua rasilimali za nchi yetu.
Kuchimba madini katika status yetu ya sasa sio jambo ambalo ni too early au too late. Manake kuna wengine wanalalamika tumeibiwa, tumefanyiwa nini. Ukiangalia Tanzania ilivyokaliwa na madini ya kila aina, kuanzia mto Ruvuma kupakana na Msumbiji mpaka North Mara, kila mkoa utakaogusa vitu viliko chini huku havijawahi kuguswa. Kukurupuka tu kwenda kuanza kuchimba leo bila kutengeneza mifumo mizuri ya kisheria na mifumo mizuri ya kiutendaji katika sekta ya madini, hatutafanikiwa. Nimshukuru Rais na niishukuru sana wizara, nimpongeze waziri, anafanya kazi vizuri sana na manaibu wake wawili. Kila siku unawaona wanasikiliza wachimbaji wadogo wadogo, unaona wako na wachimbaji wakubwa, unaona kabisa kuna vitu wanakusudia kututoa hapa tulipo kutupeleka mbele zaidi.
Serikali ingetamka wazi kwamba inataka kufanya kweli kazi ya dhahabu au ni kama tunataka kuruhusu uchawi, lakini wakati tukiona bundi au fisi tunaogopa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Tanzania haina elimu ya biashara ya madini, ina elimu ya miamba, na tunachoibiwa na matatizo yetu makubwa yako kwenye elimu ya biashara ya madini ambayo haiko shuleni, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo ni vizuri kama tunaamua kuruhusu biashara ya madini, turuhusu wazi, ionekane wazi kwamba madini yameruhusiwa. Lakini hata tukiunda tume 100, kama hatujasema wazi kabisa tunataka nini kwenye madini, bado tuna wakati mgumu sana.
Unyonyaji wa madini yetu na mataifa ya nje lilikuwa ni jambo dhahiri, lakini hatukuliona kuwa ni dhahiri, na likapambwa, likarembeshwa, likafanya kuonekana ni jambo la kawaida, na tukashindwa kutofautisha kati ya uwekezaji, yani investment, na unyonyaji, yani exploitation. Kwa muda wote huu sheria zetu za madini zilijikita katika exploitation, yani unyonyaji, na hatukuwa tumeweka mazingira mazuri ya investment, yani uwekezaji kwa faida ya nchi zetu. Kwa hatua tulizozichukua ni hatua za kimapinduzi.
Na ni lazima zipingwe kwa nguvu zote na wale wote waliokuwa wanafaidika na hali hiyo. Kwa hiyo ni jukumu letu kusimama kidete pamoja na rais wetu kuhakikisha kwamba hii Weltanschauung mpya, huu msimamo mpya tunausimamia kwa nguvu zetu zote.